Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo uko na mimi niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Eh bwana, kama unavyoniona hapa mbele ya kamera niko na watu muhimu sana, watu ambao wana brand zao hapa nyumbani, wetu wenye majina. Tunaanzia kushoto afu tunahamia kulia. Mambo vipi?
Safi leo.
Mzima?
Fresh.
Nani tena jina wakumbushe?
Mimi tu Director Pelva.
Director Pelva. Kama mnavyomuona hapa bwana, kushoto kwangu yupo Director Pelva. Sijui nani huko kulia.
Frank sio.
Frank so. Na kaka pale.
Yes, Kidaya.
Okay. Kama unavyowaona hapa bwana, hawa ni watu ambao wana majina hapa nyumbani. Hapa tuna director pia tuna wasanii. Na hasa hasa hapa tunataka tupige story moja mbili tatu kuhusiana na status ya bwana Frank ambayo aliweka jana usiku na kusema kwamba atampa msanii mwenzake zawadi, lakini hatujajua kama ni zawadi gani. Ndio maana nakwambia usitoke, uwe nami ili usikie kwamba ni zawadi gani. Bwana Frank, jana uliposti na ukasema kwamba utampa P Boy Striker zawadi. Hiyo itakuwa ni zawadi gani labda?
Ya, hiyo ni gift na ni kama surprise kwa sababu nikaweka public, kila mtu aijue, ni siri yangu mimi naye. Hata yeye mwenyewe hajajua kama ni zawadi gani. So tukikutana mimi naye ndo nitamuonesha ni zawadi fulani au zawadi yenyewe hiyo hapo.
Na kwa nini uliamua kumpa zawadi?
Amefanya kazi kubwa sana ambayo imenigusa, nimeipenda sana kazi yake. Nafikiri wenyewe mnaona ninavyoipromote pia. Nimepiga challenge TikTok nini kama hivyo yani.
Kazi gani tena?
Hii ya single maza. Yeah, single maza ni kazi kubwa sana. Amenikosha sana.
Yeah. Kipi ambacho kilikushawishi kwenye ile kazi?
Ya kwanza idea ya nyimbo ni kali. Ya pia nani director naye hajafeli, amefanya kazi kubwa. Ya kwa nyimbo yote tuseme nyimbo yote kiujumla imenigusa sana.
Yeah. Na labda kwa sababu alianza kuposti audio, baada ya kuposti audio akaposti video, na baada ya kuposti video ukasema kwamba utampa zawadi. Je, ni audio ndio ilikushawishi au video?
Mi audio ndio inanishawishi. Mi sio directed video niipende sana nini, hapana. Mi huwa napenda audio. Ukiimba vizuri lazima nitakusifia. Ya, na ni kitu kikubwa ndo kwa maana nimeandika caption ile P-Boy na zawadi yake, yani ndo kama hivyo.
Yeah. Kwa hiyo zawadi unatoa lini?
Zawadi nitamstua baada ya siku mbili hapa nitamstua.
Kwa hiyo ndo unajiandaa au zawadi ipo tayari?
Zawadi bado naandaa. Nafikiri itapatikana kesho ndo nitaenda kuna nitaichukua kesho.
Yeah. Yeah, labda kabla hujasema mambo yote tumuulize Director Pelva ambaye yuko hapo, ambaye naye pia anafanya vitu vizuri. Na vipi na yeye ile ngoma ulipokeaje?
Ya kifupi ile ngoma ni kubwa. Ngoma ni kubwa, nimeangalia. Ilikuwa ni jana ile. Nilionaga linki nikakagua kazi. Kazi ipo vizuri dadangu. Yes.
Yeah. Yaani kiufupi tuseme kazi umeikubali.
Kazi ipo vizuri. Hata director amefanya vizuri.
Yeah. Labda nikuulize swali fulani vile kiuzushi. Wewe kama director hapa nyumbani, unajua juzi kati hapa kulifanyika zoezi la kuwapa watu matunzo, kuna watu walipata best artist nini nini na wengine wakapata kama madirector bora hapa nyumbani. We lile swala kwa upande wako lilipokeaje?
Lile swali nilipokea kama kawaida, maana ukiangalia nilivyoanza mimi nilianza katikati ya mwaka. Kwa kwanza ilikuwa mwisho mwisho wa mwaka, maana ilikuwa mwezi wa 7 hivi. So mimi sikulichukulia kwa ukubwa sana kivi, maana niona siwezi nikachukua ile. Maana kuna watu walianza mwanzo kabisa. Yes, ndio kama hivyo.
Yeah. Kwa hiyo ulikubali kwamba waliopewa na haki ya kupewa.
Yeah, jamaa ana haki ya kupewa, ana haki ya kupewa. Yes.
Ya, labda unajua katika hizi kazi pia zina ushabiki. Unawaambia nini mashabiki zako kwa sababu labda wamenyongonyea baada ya wewe kukosa hiyo tuzo ya udirector bora na nini vitu kama hivyo?
Ya, mimi niwaambie, yani mwaka huu ni wetu. Labda tulianzaga katikati ndio maana hatujapata, lakini nahisi bidii yangu waliiona. Na mpaka sasa hivi wanaiona. Kwa mwaka huu naahidi mashabiki zangu tunzo hii ni ya kwetu.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba mwaka wa 2024 unachukua wewe.
Yaani hiyo ni lazima.
Sio ombi.
Ya, sio ombi.
Ya, ina maana utaandaa ngoma nzuri.
Yaani idea zangu zitakuwa kali. Nahisi nitaona tu soon soon.
Okay. Yeah. Tunarudi tena hapa. Unajua bwana, tukiachana na hilo swala la wewe kumpa zawadi P Boy Striker, pia hapo katikati kumetokea swala la kutoa zawadi Na Nyagomeni alipewa zawadi kama best artist hapa nyumbani, na akasema kwamba bwana, mimi hapa nyumbani sina mpinzani, wote ni madogo. Na leo hii wewe unatoa zawadi kwa ajili ya P Boy Striker ambaye amefanya vizuri na kazi yake umeikubali sana. Je, unaweza ukamwambia nini Nyagomeni kuhusiana na hiyo kauli? Maana imeleta taharuki kubwa sana.
Ya kwanza kauli yake mimi naipinga, kauli yake naikataa, maana mimi ni msanii, yeye ni msanii, P Boy ni msanii. So mtu ukisema hivi hawezi akatoka kwenye sehemu ambayo aliwekwa pale, hapana, ni vigumu na ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza imagine mimi nimeanza kazi mwaka jana, tena katikati ya mwaka, mpaka nimefikia kwenye hatua nimefahamika, kuna baadhi ambao hawajanifahamu na tunzo zenyewe amenipa tunzo ya chipukizi bora. Kuna pia nyimbo zangu zilikuwa kwenye vipengele baadhi ya, lakini bahatika kupata. Kwa hiyo kikubwa tu ni kupambana, cause mimi bado ninajitafuta, nilikuwa best newcomer. Kwa hiyo nafikiri mwaka huu kaniweka tena sehemu ya best newcomer cause mimi nishaipata. Kwa hiyo hapo tutaweka mimi na Nyago utakuwa ni washindani, msanii tutatafutana nani mkubwa sasa. Maana hapo hawangeniweka kwenye kile kipengele. Kwa kauli yake mimi nimeikataa. Bado tunapambana si wote.
Ya, kama unavyosema director hapa anasema na yeye bado, yani mwaka huu mashabiki zake wakawa mkao wa kufanyaje, wa kupokea jambo zuri, atakuwa kama director bora. Na je, labda tukisema kwanza, wewe kama wewe, najua wewe ni msanii, Nyagomeni ni msanii pia, P Boy ambaye unaenda kumtolea zawadi pia ni msanii. Je, imekaaje hapo? Je, kati ya P Boy na Nyagomeni ambaye yuko bora zaidi kama unavyoonaga kazi, najua kazi unazizoea sana.
Ya kazi, yani kila kazi kwanza ya kampeni mimi lazima niifuatilie na niifungue. Mtu ukinitumia link yako naifuatia. Yani nikiona ni kazi nzuri mimi naisupport. Nikiona ni mbaya basi naiacha huko huko naichunia hivyo hivyo. So P-Boy alifanya kazi kubwa sana na Nyago ashagafanya kazi kubwa sana, lakini kuna utofauti wa P-Boy na Nyago. P-Boy ni faza, ni tunamuita babu, ni mtu ambaye ametangulia kabla yetu. Yeah.
Yeah, mtu anaweza akatangulia lakini asifanye mambo makubwa. Sijui unasemaje hapo.
P-Boy anafanya mambo makubwa, hajawahi kufeli, sijaona nyimbo yake mbovu, sijawahi kuiona.
Yeah. Na pia unasema kwamba P Boy ni faza. It means yeye amemzidi sana Nyagomeni.
Ya, wanatofautiana vipengele, maana kuna Nyagomeni na kuna P-Boy na kuna mimi na kuna mwingine. Kwa kila mtu alivyo tofauti kwa jina, kwa tabia, kwa sura, na ndio kila kitu kiko tofauti. Kwa hiyo sitaki eti kuwalinganisha hivyo hapo sawa sawa, hapana.
Na hawezi kuwa sawa.
Na hawezi kuwa sawa sawa.
Yaani P Boy yeye ni faza tu.
P-Boy ni mkubwa, ni ametangulia, ni anajua na ana akili nyingi.
Yeah. Kaka, na wewe naona umekaa kimya muda mrefu. Sijui unatuambiaje kuhusu haya mambo ambayo yanaendelea, maana yake huko mtandao wa kijamii umechafuka hatari. Vipi sasa na wewe unaona mwaka huu msanii ambaye atatoboa kuwa best artist anaweza akawa nani?
Mi labda niseme in short, ambaye atatoboa ni yule ambaye anafanya vizuri tu, wapambane basi, kila kitu kinawezekana.
Kwa sababu hapa Nyago alishasema hakuna mwingine wa kuchukua, yeye ndo kila kitu.
Hiyo ni kauli tu, ni maneno hayajengi.
Maneno anaweza akajenga, si unajua mwaka huu yeye amechukua. Lazima awe aseme hivyo, na labda kuna kiasi gani anajua anavyoandaa kazi zake na kujiamini.
So labda nikuulize, mwaka jana alichukua yeye?
Si mwaka umepita, ya mwaka jana, lakini hivi sasa si ndo kaanza.
Eh, ndo hivyo sasa, aelewe hiyo ni kauli tu, anaweza akaongea lakini isiwezekane.
Okay. Kwa hiyo na wewe labda kwa maono yako unaweza kumwambia nini Nyagomeni kutokana na kauli yake ile ambayo alisema?
Yeye yo naweza nikasema ni nzuri kwa sababu inaweza ikampatia mtu motisha wa kufanya kitu na kujikuta yani awe na ushupavu kwenye kipengele. Ipo hivyo.
Okay. Sawa. Nafikiri maono yenu yote ni mazuri, lakini labda nirudi huku kwa upande huu kwamba tuseme umekosa hilo tuzo la udirector bora, walipokeaje mashabiki zako hilo swala?
Mashabiki cha kwanza ni waahidi, mimi hapa nimeongea na yani nilivyoongea namaanisha yani kuna vitu naandaa mimi mwenyewe. Kwa mpaka niongee hivyo, yani kuna idea zangu nazo, yani na vitu vingi vya kufanya. Kwa naweza nikaongea lakini haiwezi ikatimika, maana na mimi ni binadamu pia. Lakini navyojijua mwenyewe lazima itapatikana, yes.
Okay. Sawa, unajua unaweza ukaongea kweli na isitokee, na isipotokea ndo hivyo tunasema umesema kwamba wapokee hivyo hivyo mashabiki ambao wanakubali kazi zako. Ni sawa. Na je, wewe kama msanii Unavyomuonaga director, ijapokuwa yuko mbele yako, lakini useme tu, usiseme kinafiki au kwa sababu unamuona. Je, atatoboa?
Ya kutoboa mimi siwezi nikasema eti atatoboa. Kwa hiyo bidii yake ndio itamfanya atoboe. Kwa cha kumshauri hapo ni apambane ili atoboe, maana kuna madirector wengi sana. Kwa mtu anasema maneno yake, anajiaminia anavyojipanga mwakani au mwaka huu ambao tunauanza. Kama na mimi ninavyosema mwaka huu lazima nitatoboa. Kwa kila mtu ana maneno yake. Kwa ushauri tu ni tupambane sisi wote ili tufikie malengo haya.
Yeah. Kama unavyojua sanaa hapa nyumbani imechangamka na nini, na Mr. Dick alikuwa yupo kwa muda mrefu na sasa amerudi. Sijui una neno gani la kuongea?
Ya, na watarudi sana. Wewe imagine nani, wapo wengi ambao waliendaga huko lakini wamerudi. Kwanza Midoshi yote imeishia huko kambini. Kula kuna issue. Kwa hiyo mtu hawezi kujipeleka kula afu kao una posti unashuti nyimbo sawa, unagharamia hata milioni 3 au 700,000. Kuja unapata viewers 500 utaendelea, si utarudi huko. Wewe tazama Monitor amerudi, amefanyia kazi yake hapa. Jackie Dozi ameshajiondoa Midoshi. Kwa pale Midoshi hamna kitu. Sema ni amebaki yeye cause yeye ndo CEO. Yeye ndo Midoshi vile. Ya, angalia na kina Aratoni, eti Aratoni, Aristoni, kuna kina nani Apolite, wapo wengi sana ambao wamerudi. Walikuwa wanajitoa eti mimi sio msanii wa huko, lakini wamerudi na watarudi sana tu.
Kwa hiyo unalichukuliaje hili swala? Maana unajua na yule naye yumo.
Heshima zangu mimi nampelekea Brother P cause tumepambana naye na waga, yani ni mtu simple sana, tunapambana naye, tumeishi naye fresh, so hao ambao anajitoa eti mtu ukikutana na msanii. Maana kuna kipindi nilifika nani KG huko nikamkutaga yeye brother yupo ndani mwake. Ah, ni nani eti Frank sio hapa. Dogo mbona mimi sikupati. Aish, kiliniuma sana afu brother tulikuwa tunashare naye chakula nini kufika kule ananigeuka. Yaani nasema ndo brand za huko hizi. Nikasema poa na mbaya. Brother nilikuwa nahitaji kurekodi kwa ana studio yake pale ambao alikuwa anarekodia, nikamwambia nahitaji kurekodi, akasema dogo kurekodi hapa nani kuna ratiba ambazo zipo. Angalia producer mwenyewe hana kazi, yupo busy tu anagonga yake kinanda pale. Sema ndo brand, nikaacha niziache tu nirudi zangu nyumbani. Nikarudi nikaenda rekodia kwa Monitor pale KG.
Kwa hiyo wanataka kusema kwamba wanapotoka hapo wanakuwa na viburi, lakini mwishowe tu tena wanarudi.
Ya sana sana, ndio maana nasemaga usimdharau mtu usiyemjua. Maana sisi wote tulichekwa kipindi bado tunapambana, ila sasa hivi kuna watu wanatupigia masaluti na wataendelea kupiga saluti tu. So nyumbani nyumbani, waende lakini watarudi.
Kwa hiyo ujumbe gani labda ambao unaweza ukautuma kwa Mr. Dick?
Brother ni tupambane kwanza, nyumbani nyumbani ndio kauli kuu ambayo ashikilie hiyo. Kwa asija kajifanya ametangulia eti anadharau wengine, maana mziki tunaofanya sawa, mtu sehemu ambayo ulipo inatakiwa ufocus ili usogee mbele, au ukipunguza mwendo utarudi nyuma ili mwingine akae pale. Ukiongeza mwendo utasogea mbele, mwingine akae ile sehemu ambayo ulikuwa wewe. Ndio kama hapa hivi nilipo mimi, nikizembea nitashuka chini, mwingine anakaa hapa, lakini nikifocus nitaenda mbele, mwingine anakaa hapa sehemu yangu. Yeah.
Kwa hiyo kauli yako ni kwamba nyumbani ni nyumbani. Na usimdharau mtu kwa sababu wewe bado ya kwako inavuma. Ikivuma sana inafanyaje?
Ah, inapasuka. Tenge tenge.
Aya. Bana, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ulikuwa nami niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Bana, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Na hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Tulikuwa na mwamba hapa ambaye ni Director Pelva, pia tulikuwa na wasanii wengine hapa kama mnavyowaona. Frankto yuko hapa na zawadi yake amesema tu soon media ziwe wazi ataitoa. Itakuwa hadharani au vipi?
Ya, nitakuwa hadharani, nitawaambia.
Okay. Amesema kwamba atatuambia. Na mpenzi mtazamaji, usiache kufuatilia Sadi TV mpaka utakapoona zawadi ya Mr. Frankto kwa P Boy Striker kwa ajili ya wimbo ambao aliutoa. Nyuma ya kamera yupo mwamba anaitwa Woza. Bye.